Hadhirun, chukue fursa hii kukaribisheni nyote kwa pamoja kwenye busatu letu la kila Ijumaa. Busatu hili la kila Ijumaa shabaha yake kubwa ni furaha. Tunanasihiana, tunapeana elimu, lakini shabaha kubwa kwa njia ya kurelax, kwa sababu kufurahi ni sehemu ya ibada. Raha jipe mwenyewe. Wanawachuoni wanasema mtu akitabasamu basi usoni kuna muscles 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Na tungekuwa tuna tabia ya kufurahi furahi, hata hizi pharmacy zingefungwa. Lakini wengi wa stress na kudhukuru muda mrefu maisha magumu magumu, hili linatuathiri kwa ulcers chronic na mengine mengi, tenza pressure, madonda ya tumbo. Na hakuna dini iliyokataza watu wasifurahi. Kuenjoy lazima, Enjoy life. Ndio maana hata mtume wetu kana yamzah, alikuwa akipenda sana utani. Leo tuna wageni lakini pia wana safari, kwa hiyo hatutaki ku waste time yao. Mashekhe leo wamechelewa, lakini kuna rafiki yetu mpenzi kweli kweli Mtanga, Mtangalile kishafika. Lakini pia tuna ndugu yetu Kingwendu kashafika, na kaka yetu Bambo, na mmoja ni kopi za wote na zaidi ya wote, anaitwa Sheikh Shafii. Inaonekana ya majina ya Shafii haya yana mambo makubwa sana. Amefika Sheikh Shafii. Lakini pia wajomba zetu wamefika pia, na baadhi ya watu wa Busati na rafiki zetu viziwi wamefika leo. Mpaka leo naona wivu. Mtoto mdogo huyu tushaletewa karatasi ya kujifunza kuzungumza na viziwi. Mashallah, yeye anajua kila kitu. Itabidi leo bwana uwatafsirie baba na kaka yako ili wacheke leo wafurahi. Najua lugha ya viziwi. Miujiza ya Mungu. Amani ni kitu kizuri. Viziwi wetu wawili kwenye maandamano juzi walipata kuuawa hapo Malapa. So unaambiwa rudini, kiziwi huwa hasikii, hata upige shaba nyuma yake hasikii. Ikabidi wadunguliwe. Lakini mashekhe, tukizungumza amani tunaonekana tumepewa mzigo. Hakuna cha mzigo. Mzigo utoke wapi? Ni jambo ambalo lina maslahi na sisi wote. Ni senta yetu ya dua Buguruni Rozana kwa Sheikh Othman, pamoja na dawa mbalimbali za kiasilia ambazo mnaziona mara kwa mara. Tunashukuru Mungu, amani yetu ya nchi imerejea, na Mungu azidi kuidumisha na ampe nguvu presidenti wa nchi hii mpaka atakapomaliza awamu yake, na awabariki mawaziri wake wote, awape hekima ya kutuendesha ili tuendelee kufanya shughuli zetu rasmi. Shughuli zinaendelea na busatu letu as our usual every day without missing, kama kawaida, hakuna kulala.
Linaendelea, busati letu linaendelea na halijawahi kusimama ila ile Ijumaa ya matatizo tu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kurudisha maiki hii kwa ndugu JK atukaribishie wageni wetu tuliowasubiri kwa hamu, na ratiba itaendelea mbeleni kwa kadri ya mahudhurio ya watu. Karibu sana Maalim, utukaribishie ndugu zetu, tutaapisha wote watakaa hapa inshallah, au nyote mtakaa hapa.
Hapa. Kwa hiyo kuna tiba tu zinapatikana hapa, tiba asilia ambazo watu wengi wamekuwa mashuhuda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo dawa za kila aina, sukari nini, zinapatikana hapa. Lakini leo alitaka kutuona sisi ili aweze kufurahi, wafurahi hata viewers wake waseme kwamba na sisi pia ni jamani, na sisi pia wachekeshaji tunahitajiki vitu kama hivi ili afya zetu ziwe imara, kwa sababu kusimama pale jukwani peke yake hasadi ni nyingi. Kwa hiyo tukitembea kwa shehe wetu sisi tunavimba naye huyo, basi hasadi kidogo zinakuwa zinatupita pembeni. Hakuna mtu asiyejua hasadi kwamba ni ugonjwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tusipoteze muda. Sasa sijui nianze na nani hapa. Karibu sana.
Okay, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzalamu halisi, sketi na blouse. Namaanisha baba Mzalamo, mama Mzalamo. Baba ametoka kilomita 5 kwenda kuoa kwa mama kule Mfuru Marumbo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ustazi kama alivyosema Bwana JK, ustazi hapa anatibia kila kitu. Unaona bwana? Kwa hiyo hapa unapata tiba zote. Unaona bwana, tiba za kiasili kama kawaida, na sisi wasanii tumeona tuje hapa ili tuweze kuomba dua kwa pamoja ili Mungu atusamehe madhambi yetu. Si ndio maana yake? Unajua, unapomwomba Mwenyezi Mungu sometime la duniani unapata kama kawaida, usipokuwa ukikaa kama zindiko ni problem ndani ya nyumba, si ndio bwana? Lazima ukiamka asubuhi unamuomba inshallah Mwenyezi Mungu. Unaona bwana? Mchana ukishakula unaomba Mungu, na usiku ukitaka kulala na unaomba Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo kwa binadamu, hususani hasa sisi watoto wa Kiislamu, lazima tumuombe Mungu muda wote.
Ila kwa kweli bwana Bambo, mambo vipi ndugu yangu? Mbona umekaa hapo kipara kama meza kamari kwa raha zako?
Bwana nipo Kingwendu, kwani kuna shido?
Umeamua kunyoa kipara ng'ondo, si ndio? Shida hakuna shida.
Hakuna shido eh?
Ndio maana yake.
Bwana wetu bwana, nashukuru sana ustazi nani Michael. Kwa kweli bwana analeta chakula cha kiroho.
Ndio.
Anaweza kukutibu kiroho mambo yakaendi sawa.
Ndio maana yake.
Hata kama sura ilikuwa kama ngozi ya goti, lakini anaweza kukuombea vizuri ukatabasamu. Umeona bwana? Sheikh Othman Michael huko vizuri sana, napendi kweli, ndio maana hata nani zako wanapenda sana kuangalia vipindi vyako, kwa sababu kwanza mtu anapata afya ya akili.
Ndio.
Sura inatabasamu vizuri, inakuwa safi, sio mtu sura imejikunja kama zindiku. Hii ni kushido,
Ni kweli kabisa.
au sio?
Kwanza unalisikiaje bwana Bambo usiku aliokuwa hapa kwa ustazi kwa raha zetu? Unalisikiaje raha duniani ama unasikia watu sisi?
Najisikia vizuri kwa sababu unapokutana wenzio ambao wanaendi vizuri kama wewe, unaongeza baraka zaidi.
Ndio. Ndio maana yake.
Yani leo unaipiga polisho.
Ndio maana yake.
Inatakasiko inakwenda vizuri. Na sisi kama hivi tuna safaro, basi tunapata baraka moja kwa moja kutoka kwa shehe.
Ni kweli.
Au uongo Kingwendu?
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi sote tupo hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu wetu atujalie tuweke usalama salimina, azidishie baraka wa afya, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Na ni kweli watu wanasema kwamba heshima ya mwanya kutema mate kwa laiso.
Ni kweli.
Lakini mwingine anaweza kuwa na mwanya akashindwa kuutumia.
Ndio maana yake.
Yaani wewe ukiwa na mwanya ukifanya tha kama chupingo.
Yanaruka, yanaruka kama nyoka.
Kama chupingo.
Kama nyoka katema mate. Wanauliza nani katema mate? Wakazi wa pale majirani wanaanza kuuliza mvua za masika zimeanza.
Mvua zimeanza.
Kumbe bwana mkubwa katema mate.
Mwenye mwanya kafanya tha.
Basi ni kweli kabisa, kwa sababu hata haja kubwa ni starehe. Unapokwenda chooni lazima utabasamu na huku unawaza maisha kwa raha zako.
Ndio, ndio, ndio.
Vibaya kutema mate chooni, utapata mafindo findo ama toses.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona bwana, haja kama ni ngumu unavumilia tu kwa raha zako.
Ndio, ndio.
Na maana ukimwomba Mwenyezi Mungu basi unapata raha duniani kama kawaida. Huku unawaza maisha, mwanangu atasoma vipi, watoto wangu kisha watakula nini, huku unapiga mabomu kama kawaida.
Ni kweli. Ya sani.
Ndio maana haja kubwa ni starehe.
Na bila kuikumbuka, bila kukumbuka operation.
Ndio maana yake.
Unatuliza moyo tu.
Ndio maana yake. Basi no problemu, tuko kwa ustazi hapa kwa raha zetu, na kila Ijumaa sisi
Tupo hapa kama kawaida, kama tulivyosema kwamba ukiwa na matatizo kama unagonjwa kisukari, kidogo unaona una degedege, ugonjwa wenye ufuzi kidogo problemu, basi unakuja kwa ustazi, unaambiwa dua hapa, mambo yote yanakaa sawa kabisa, hakuna kinachoharibika, kama wazungu walivyosema too good nothing impossible.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Unyafuzo. Mawazo pia ya kisaikolojia. Usije ukachukua action ya kumtandika mtu kwenye mpododo bila sababu ya msingi.
Bila sababu unaweza kupata matatizo.
Unaweza kupata shida.
Kwa hiyo tunawaalika ndugu zetu wote msiokuja hapa, basi mje hapa, karibuni sana kwa kila siku ya Ijumaa ili tuweze kuomba dua, na kama una problem au matatizo yoyote, basi Mwenyezi Mungu atakunyoshea maisha vizuri tu zaidi.
Ndio, ndio.
Unaona?
Inawezekana kuwa unakula matunda lakini bado unakuwa na ugoko. Wanasema shima kuvaa pensi lazima uangalie mazingira ya mguu wako.
Ndo maana yake.
Sio wanavaa pensi bahati mbaya una mguu mwembamba unavinywa utafikiri bakteria.
Unaona sasa, unaweza ukapisha watoto akaanza kulialia bila sababu.
Ni kishida hiyo.
Unaona bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sisi tupo hapa sanii, tumekuja kwa Ustazi Michael kwa raha zetu ili kuweza kuomba dua na kuangalia kama unaumwa lolote lile, malaria kama ni nini, lakini hapa unaweza ukaomba dua ukaombewa dua fresh kabisa na mambo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ukapata tiba asilia na ukapata chakula cha kiroho kabisa vile.
Ni kweli kabisa.
Tiba ya kutoka moyoni.
Heno heno, ila kwa kweli.
Hello.
Njooni mpate maombi, mpate dua, heno heno kwa raha zenu. Au sio bwana, kama una matatizo unaumwa kisukari, hapa no problem, kisukari kinashuka kama kilikuwa 20 inakuja mpaka 4, mpaka unakuwa huna kabisa.
Ndio, ndio. Eh.
Unaona bwana? Sio unatumia tumia tu vidonge muda wote, unaweza ukaparalyze bila sababu za msingi, lakini unakuja kwa ustazi hapa unasomewa vizuri kabisa, unakutana na wastazi wengine, unakutana na waumini mbalimbali, unapata dua, unapigwa dua takatifu kweli kweli, raha duniani, heno heno kwa raha zako, ukitokapo mwepesi, yani kama vile uumwi, roho yako inatakatika.
Ndio.
Karibu sana, karibu sana upate raha duniani, heno heno. Au sio bwana Mtanga? Mtanga, what is this my friend?
It's okay, it's okay.
Wewe kama hapa na upate raha duniani. Wasalimie wenzetu waliokuwa nje watuone kwa live, si ndio maana yake?
Ngoja nikae.
Waelekeze kwamba kwa ustazi kuna nini.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio maana yake.
Ndio, ndio.
Kwanza leo nimefarijika kumuona mtoto anaongea lugha
Ndio, ndio, ndio.
Ya kiziwi.
ya Kiziwi.
Ya vizuri maelekezo kama trafiki.
Unajua hii ni dalili ya kuwa trafiki baadaye. Kwa sababu trafiki wanakuwa wanaongea kwa mikono hivi na huyu anakuelekea huko, naweza mkamkuta barabarani na nguo nyeupe. Kwa hiyo hapa kwa Sheikh Othman hata vipaji vinatokea hapa, kwa sababu umri kama ule pale Bwana Kingwendu anaongea lugha ambayo wewe unazeeka hujawahi kuiongea.
Ni kweli. Ndio. Acha bwana wewe.
Si unakaona hapo kanayoyoma hapo.
Kanaonekana kama vizuri.
Utadhani anaongoza kwaya, kumbe ndio mambo yanaenda hivi.
Anaongoza baba yake hajui.
Babake kwa?
Huyu hapo nyuma hajui, sasa ndio anakiongea
Kakake ni kiziwi.
babake kiziwi.
Babake mzazi.
Sasa huyu ndio anatafsiri.
Okay. Aha, okay. Safi sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana kukutana eneo kama hili, na Sheikh aliongea kuhusu amani. Yaani pasingekuwa na kaamani hapa tusingekaa. Sasa hivi tungekuwa tunakimbia afu unachokikimbiza ukioni. Yaani wewe unawania karoho kako kasianguke tu. Kwa hiyo pamoja na kadua na kila kitu, lakini Sheikh pia anahimiza kwamba jamani wa Tanzania, asili yetu sisi ni amani. Na bila amani hakuna kitakachofanyika. Kwa ufupi tu kuna kila mtu aliona alikuwepo Dar es Salaam.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Mimi nilikuwa niko Tabata nikajikuta niko Mlandizi Viwege kule, sijui nimefika fikaje.
Umeona kazi.
Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, lakini vile vile unakuja kupata kadua, usikae nyumbani ukateseka na maradhi. Ziko sehemu ambazo unaweza ukaponywa, afya yako ikarudi, ikatengemaa, ikawa kama zamani.
So nakaa na stress tu.
Kama unapua mbaya kama Mtanga, njoo uombewe dua, itanyooka, itakuwa kama ya Mwarabu. Kwa hiyo tusijifiche na maradhi, tujisogeze hapa, sijui kisukari, kingine nini? Unyafuzi.
Malaria. Koshako.
Kama kitambi cha Kingwendu ukitaka kikae vizuri, kinakaa vizuri, unapigwa dua kinakaa sawa.
Kwani kimekaje?
Angalia shati linalia hilo.
Kitambi. Sasa sisi si dogo hili kitambi kimekuwa kikubwa.
Shati linalia hilo.
Hamna. Ng'ombe anakosea.
Kwa hiyo tunawakaribisha kila Ijumaa, Kabusati kapo, Mtanga nipo, Bambo atakuwepo, vile vile Shafii atakuwepo kwa ajili ya kuongea sauti za aina mbalimbali.
Yeah.
Tunakuja tunapata burudani, yani unakaa karo kako kana tabasamu. Karo kako kana tabasamu. Umeona ukicheka, Sheikh kasema kwamba kuna misuli mingapi inafunguka yote inafanya kazi kwa pamoja.
Inafunguka.
Na usipocheka, mtu anayecheka cheka kila wakati sura yake tofauti na mtu asiyecheka.
Ni kweli.
Mtu asiyecheka ukikutana naye kichochoroni unaweza ukakimbia. Na sura imebadilika, imekuwa icheki, hadi iko hivi tu ngii.
Ina mapozi kama pozi la Bambo, hebu wekee sura ambayo ya mtu acheki. Umeona?
Umeona kazi hiyo?
Huyo mtu hapendi kucheka na kwa sura kama mtu anayependa kucheka anafanyaje?
Hatari. Anatabasamu.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa Sheikh Michael. Kila Ijumaa kabusati kapo, na sisi tunakoelekea huko tutapata ubalozi wa Busati, Bambo, Mtanga na Kingwendu. Mungu ajalie hata mikoani tukizunguka huko mnapokwenda mwende mkawaambie watu bwana kuna Busati la Sheikh Michael kwa ajili ya kuombeana kheri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote Watanzania wote, hata wa nchi mbalimbali, kama unatusikia unatuona kwenye mitandao, karibu, tuko Buguruni Rozana hapa. Yaani wewe ukifika hapa ushapona. Ukifika hapa ushapona, unapigwa kitabu, unapigwa kadua, unapigwa kadua, unatoka hapo mwepesi, unarukaruka, unaondoka zako bwana.
Ndio maana yake.
Yaani ujiko ujiko.
Ujiko.
La dunia ni safi kabisa.
Au sio?
Sasa kabla mjamalizia, kwa sababu hii ilikuwa ni hamu ya shehe kuwakutanisha nyinyi nyote.
Okay.
Ndio.
Shehe, labda kuna sini gani ambayo unaikumbuka kati ya mabwana, kati ya Kingwendu na Bambo ama Mtanga na Bambo, ili tuione hapa tuione live.
Alimuona tu Mtanga alimfanyia mkorofi Bambo, kampa dawa za kutoa mimba bwana.
Basi kwa dakika moja
Dawa za kutoa ujauzito. Ila kwa kweli.
Ile ilikuwa Kanjibai.
Kanjibai.
Kanjibai dokta na kaduka kake anauza dawa kiuchwara uchwara. Hajasomea ka udokta wala nini. Bambo akaja, ulikujaje bwana?
Haya, dokta ndo mie.
Hey, bwana Famaso.
Baba nini nasema?
Bwana mimi na shida na dawa bwana.
Naumwa nini baba?
Najisikia vibaya tumbi kama imenishiko.
Tumbo na kamata. Nashika shikaje kifuani, gongoni, hapa kwenye tovu.
Naona kama atakwenda toilet lakini kifiki kule na ludo.
Hiyo reli hiyo kimbilia tumboni. Ngoja kupe dawa baba.
Eti
Baba kamata dawa hii baba.
Oh, asante baba.
Meza meza baba.
Nimeza papa.
Meza papa maji baba.
Na meza vingapi viwilo?
Meza yote hiyo mbili baba.
Meza yote mbili.
Baba samani, hebu fanya shameza. Shameza.
Ensha mezo.
Ay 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 ay.
Unasemaje?
Yaani nachanganyikiwa, badala kukupa dawa ya tumbo na kupa ya kutoa mimba baba.
Ha! Wewe una wazimu?
Hebu fanya kama iko karibu, kamata itoe nje.
Acha ujinga, mimi tayari vishaporomoka chini huko tayari.
Baba sasa sijui itakwenda tu.
Sasa wewe unanipa mimi dawa hiyo ya kutoa mimba, mimi maana nipunguze utumbo.
Yaani sijui itatoa figo, sijui itatoa nini huko ndani.
Wewe bwana lazima tuende zetu tukashitakiani bwana.
Baba hiyo mimi nakwambia tema.
Haiwezekani. Sasa kama mimi sina mimba inatoka nini unafikiri?
Sasa ndio hapo itategemea itakaa wapi.
Haya, twende tukajieleze mbele kwa mbele.
Nani jieleze sasa?
Wewe?
Mimi sina hata cheti hapa. Nauza duka chwala.
Kumbe ndio nyinyi mnauza uzi dawa hamna vyeto eh. Sasa twende tukupeleke nani polisi huko.
Hiyo ilikuwa ni moja ya kasini ambako ustazi anaipenda sana hiyo. Anaipenda kwamba dokta anamuuzia mtu dawa za kutoa malaria, kumbe kachanganya kampa kutoa mimba. Alafu mwanamume unampa dawa ya kutoa mimba.
Kwa hiyo
Sijui itakuwaje.
Na wewe hana mimba na kitambi.
anatoa kitambi sasa.
Ndio kutoa kitambi.
Baada ya ujauzito anatoa kitambi anakuwa mwepesi. Wampa dawa ya kitambi.
Kwa hiyo sisi tupo ni wanajamii wa Sheikh Ustaz Michael, ni ndugu zenu na hatujaanza leo wala jana, tunakuja kusapoti hapa harakati hizi kwa sababu ndani ya dua kuna kukumbushana maneno ya Mungu, kuna kuswali, kuna nini, vyote ni vitu vya baraka kabisa na sisi tunavipenda, ndio maana tunajitokeza.
Ndio. Sana.
Au unasemaje bwana Bambo?
Endi mani yake.
naweza kufanya featuring ya nani?
Hapa mzee Kingwendu na Pembe na Senga
Bibi nangu.
Hapa naweza na nani na
hapo wana ukorofi kweli kweli.
Ninaangalia sometime.
Subiri.
Hey, utakuja kuparalyze mdomo, kuiga ile sauti za watu bebe nangu. Ubebe. Kichwa kaa ugali bebe. Endelea tu.
Kwa hiyo hapa nataka tumkumbuke Mzee Pembe. Mzee Pembe pamoja na Kingwendu, sio?
Marehemu. Unikumbuke mimi nimefariki bwana wewe.
Yani wanafanya featuring.
Sasa unaponiunganisha mzee Pembe pamoja na Kingwendu.
Wanapanda featuring ya Pembe na Kingwendu hapa.
Wakati alikuwa hai kipindi hicho, lakini sio kwa sasa hivi.
Yes. Yeah.
Ansalala. Yaani nimefurahi leo, nimefurahi kuonana na wewe Bwana Kingwendu. Salamu alaykum. Upo?
Nipo.
Upo?
Nende wapi?
Salamu alaykum. Ansalala. Ansalala. Unajua yani nilikuwa nakutafuta kaskazini, mashariki, magharibi, yani hivi hivi Salamu alaykum ya salala. Bwana, nimefurahi kukuona.
Ndio.
Salamu alaykum. Niko hapa kwa Sheikh Othman Michael. Yaani niko na Kingwendu, tunapata mambo yetu mazuri kabisa. Busati linakwenda hivi hivi. Salamu alaykum. Siko peke yangu, niko na Pembe, nipo na Senga. Naomba naye wasalimu.
Okay.
Bwana.
Yes, hello.
Bwana Kingwendu. Nimefurahi.
Au sio?
Kwani kuna shida?
Hakuna shida mwana wane.
Kwani kuna shida?
Shida itoke wapi ndugu yangu?
Kichwa kama ugali.
Una wazimu. Ila kwa kweli.
Hello. Na wewe kipozi kwanza la kumsikiliza Othman Michael. Hello. Umeona pozi hilo? Weka na la kwako, embo lipizi tuone.
Nimeliona. Pozi langu mimi.
Lipizi la kwako la ulimo. Hebu nitakuja kumeza watu na wewe.
Umeona eh? Lazima ulambelambe.
Unaweza kumeza watu duniani leo duniani wewe.
Ndio maana yake.
Hello.
Ila kwa kweli.
Basi hakuna shida. Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Habari ndio hiyo.
Eba ninaitwa Padingo mikonfo body voice for this magula. Zinkonge mwezi nkonge zibzicho alono tini na salindi.
Ndio.
Umenielewa Kingwendu?
Nimekuelewa.
Unaweza ukalipizi hilo jina lako?
Ninaweza wapi?
Halo. Tuko tunapata la duniano. Eba ni kwanza poleni wote. Kipindi cha mafuriko, ilikuwa mafuriko, ilikuwa vito. Ama ilikuwa uchaguzi?
Ilikuwa majaribio.
Uchaguzi eh?
Majaribio.
Basi majaribio imepita salama. Si tuko hapa, mambo yanakwenda la duniani. Asante sana.
Okay.
Lakini huyu ni mzee wetu ambaye alikuwa kuna pacha wake, si mwingine ni Senga. Naye kama angekuwepo hapa tungemsikia. Mwe. Hakuna mfurugo wowote mwe. Hapa tulipo niko na rafiki yangu Kingwendu pamoja na mwenzake Bambo. Hapa hakuna mfurugo, hakuna nini. Au unasemaje Kingwendu?
Ni kweli.
Kwa sababu tuko hapa na mambo yote yanapokwenda. Mimi nimeupenda Uislamu ulivyo. Unasema kwamba Muislamu mpende Muislamu mwenzako. Alafu kuna aya moja inasema kwamba tuwapende majirani. Ile aya inaitwaje shehe?
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Taratibu hiyo kwenye Bible.
Hiyo kwenye Bible.
Tunataka kwenye Qur'ani. Ukileta kwenye Bible uwe na maandiko. Andiko ngapi? Luka ngapi?
38:40.
Hakuna kitu hapa Qur'ani. Hivi Kingwendu unajua hata bismillah iwe hata alhamdu.
Mimi niko vizuri. Najua.
Soma sasa watu wakuone, soma sasa kama mabati hajaanza kudondoka huko.
Oho.
Sasa si usome?
Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu rasulun min Allahi yatlu suhufa mutahharatan fiha kutubul kaimatu wa ma tafraka utul kitaba na kuendelea nao. Nimekupa kata kidogo la duniani. Bebe nango.
Wewe utakuwa wewe kama
Bebe lekanaga na nene.
yani unataka uwe, mbona umesoma kama mganga anatoa majini?
Wa hapo nimekupa express impossible. Yani haraka haraka iwezekanavyo.
Ama ndo yani kwa kawaida unataka sema yuko atibii kama waganga, anatibia tiba asili.
Ndo maana yake.
Sasa wewe ulipo hapo naona kama unataka wakupe kilinge.
Yeah.
Mwe.
Bebe nango.
Hapo lakini umejitahidi bwana.
Ubebe. Umeona?
Ile umesema umetaja kuni, nimesikia tu kuni kuni mule.
Kuni kuni.
Eh?
Kama wewe mshirikina utajua ndo nimekupa maana yake ya sababu usipende ushirikina sometimes.
Mwe hakuna mfurugo wowote, tuko hapa mambo yanakwenda mwe. Kwa sababu kumbe nilikuwa nakujaribu, sijui kama Mtanga naye atalipa hiyo.
Mimi nalipa.
Mtanga njoo ulipe.
Tena mimi nakwenda kwa tafasiri.
Si uje huku sasa. Analipa Kiislamu, asome Qur'ani.
Anapiga la mia kuli ladi na tafasiri yake, si ndio? Ama unapiga nyingine?
Ewe tulia. Nianze.
Maliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul wallahu ahadu. Allahu samadu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tafasiri
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
yani aya inasema sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Qul huwallahu ahad.
Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Huko kwingine utamalizia Kingwendu.
Umepambana kiaina.
Nimepambana kiasi changu.
Japo tafasiri umeikosa, umepambana.
Hebu tafasiri, mpe Kingwendu tafasiri hiyo kul wallahu ahad.
Kutafasiri nini tena? Si ndio umeambiwa kwamba Mungu ni la duniani?
Yaani sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Sema mmoja ndio.
Mwenyezi Mungu ni huyu. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Yani kuzaa
Wala yakul lahu kufuwan ahad, na hakuna kitu kinachofanana naye.
na Mwenyezi Mungu.
Kama niko sahihi lakini.
Kidogo umepambana. Sawa, inshallah.
Umeona niko fiti?
Ila umeipatia ile umeungaunga.
Mimi
Umeungaunga wewe, umeungaunga.
mpaka nikapata kanjia.
Mpaka sasa unataka kuleta mchele. Maana kumetoka kwenye unga tunaingia kwenye mchele sasa. Mwe hapo kwa sababu hakuna mvurugo, burudani zinaendelea, mambo mazuri, tunaangalia wale waliokimbia madrasa.
Waliokimbia madrasa.
Eti samahani, mtume alikuwa na watoto wangapi?
Unajua sisi kule kwetu mtume maana kuna ile mtume, kuna mtume ya kushtuka hiyo.
Sasa hiyo mtume hiyo ni ya kushtuka. Tunataka mtume mwenyewe Muhammad alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa nao wengi lakini majina machache atanitajia Kingwendu.
Aya, mpe Kingwendu atamke.
Majina mimi niaweza wapi bwana wewe? Majina ya watoto wenzako utataja hapo. Majina ya watoto wako mwenyewe sawa.
Sio watoto wa wenzako, watoto wa mtume wako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, mbona tafasiri yeye ana watoto wangapi? Sababu swali liko
Huyu aliyeuliza ndo anatakiwa ajibu, kwa sababu huwezi kuuliza swali hivyo.
sasa wewe unasema majina ya watoto wake, mimi majina yake nayapata wapi?
Alikuwa na watoto wangapi bwana? Mtusaidie.
Alikuwa na wake wangapi? Hilo umeshinda. Wake wangapi?
Unajua kwanza si vizuri kumfuatilia kiongozi mkubwa kama yule kujua wake zake, watoto zake. Haileti picha nzuri.
Hapo nimekomprende wewe. Hapo nimekomprende.
Kwa sababu tumebakiza dakika kadhaa. Sasa wewe kaa pale, wewe mwenzangu bado tutaendelea kuwepo.
Asante, asante. Karibu Kingwendu, karibu.
Nipo na kakaangu hapa.
Ndio.
Kingwendu njoo malizie, njoo tumalize, lakini bado sijamaliza kupiga picha nyingi na ndugu yangu hapa kabla hajaanza safari. Inshallah.
Na tumebakiwa na dakika 5.
Kwa hiyo
Okay.
Sasa naichukua kwako unaihamishia huko.
Umeona?
Okay, no problem. Baby nago.
Ila ubebe.
He bwana, niko na bambo. Leta microphone wewe, kichwa kama ugali. He bwana bambo, mambo vipi?
Safo
Nakuona unamelemeta.
kama meze kamalo.
Ngozi inaita.
Sano sano na milimeto kabaluto.
He bwana, unaonekana kabisa wewe usono wako hajakupiga asali wewe. Ama kwa sababu uko karibu na sema iko.
Na safishu kiroho.
Unaweza vitu kiroho.
Wala sijapaka moveto.
Hello. Sema hello hello. Hello hello hello. Eh bwana.
Ndi mani yake.
Bwana Kingwendu, nakwambia tuko hapa kwa raha zetu duniani, tupo kwa Ustazi Michael.
Ndio.
Raha zinaendelea kwa raha zetu.
Yaani tumefika hapo tumetuli kabisa kwa Sheikh Michael.
Ndio.
Yuko vizuri, anatukusanya watu wanaangalia, wanafuatilia, wanapata elimu na tibu ya kiroho.
Okay, tena umenyoa kipara utafikiri umetoka Maka.
Ni mani yake. Sana sana unaangalia.
Hello.
Wakati mwingine usije kuwa na kipara kama ngozi ya goti. Lazima kiwe smusi.
Ndio kinakuwaje? Kinakuwa kama vile mtoto alitoka kuzaliwa ametoka saba.
Kangenyo kadogo kadogo.
Okay. No problem.
Ake ambongo.
Basi tuko hapa kwa raha zetu.
Ndio.
Namshukuru Sheikh Michael ametuita hapa, tunakula raha zetu duniani kwa raha zetu.
Sana sana. Yaani tunamshukuru kweli kweli.
Okay, natoa pozi langu la mwisho kwa hello hello. Hebu nawe toa pozi lako kidogo.
Hello. Jamani, hello. Asante.
Umetoa pozi kama la UTI.
Kama nyanya iko.
Na la UTI sugu. Kama mtu anamwenye sugu na kiboko yake Sheikh Michael hapa.
Kweli?
Kwa wale watu wenye matatizo ya kukunja sura kama bambo, basi Sheikh Michael anazo dawa za kukunjua.
Ndio. Kweli?
Kabisa.
Mimi ndio wa kwanza kukimbilia manake sura inanielemeo.
Basi ukitaka kuwa na sura kijana, ina sura kijana sijasema mimi, yeye atasema hivyo.
Ni kweli.
Basi utakuja kwa Sheikh Michael na mambo atakuwa vizuri kabisa.
Uje service kwa Sheikh Michael.
Uje kufanya service. Hamna haja ya masaji masala club hakuna. Ya kwa raha zetu.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Haya bwana, kwa sababu wenzetu wanaondoka, basi sisi tunaendelea, na kwa sababu sati ya leo ilikuwa tunaendelea bado, Nitakuwepo na ndugu yangu Mtanga hapa, wakati ndugu zangu basi kwa kuaga tu jamani, ndugu zangu.
Okay, tulikuwepo na tutaendelea kuwepo, na Ijumaa nyingine lazima tuje kwa raha zetu, kwa sababu tunakwenda huko tunarudi siku ya Jumatatu, si ndio?
Sana sana. Kwenye busati wale. Ndima ni hapa.
Jumatatu nadhani wiki nzima hapo tutakuwa duniani.
Itakuwa tena.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allah! Zid zid zid. Zid zid zid. Allah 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 Allah. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Fi hubbi sayyidina Muhammad khaira rasuli nabi mutayam.
Allah
Ila kwa kweli
Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
fi hubbi sayyidina Muhammad khaira rasuli nabi mutayam.
Allah
Ila kwa kweli
ya Rabbi salli alayhi.
msalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asante. Inshallah nadhani kidogo nimepata baraza nje, no problem. Aliyonitunza Mwenyezi Mungu amjalie mweke usalama usalimina, amzidishie baraka wa afya, amuongezee kidogo alichonacho, basi raha duniani iendelee kama kawaida inshallah.
Naam. Amin.
Kidogo ndo kikubwa kwa heno heno senti. Ngoja ika kwenye raha duniani sije kapotea. Kayayuka bila sababu za msingi. Inshallah. Nadhani sisi kama tulivyosema tuna safari ndefu, tunaenda Kahama. Kwa hiyo tuombee dua tufike salama salimina, maana safari ni ndefu na tunasafiri usiku kwa usiku. Kwa hiyo tunaomba kwamba ndugu zetu muendelee na dua kama kawaida, lakini sisi tupo kama kawaida, tutaendelea kukutana kila Ijumaa. Asanteni sana.